Jeneza Jeusi, sehemu ya 10. Tulipoishia katika sehemu ya 9 ni pale ambapo Inspector Kigoe alikuwa akizichapa na yule mwanadada kiongozi mkuu wa lile kundi la Black Hand. Je, ni nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 10 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri kabisa. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kule Play Store unaweza kupakua application yetu ya S-Mix App ukajipatia burudani zote kwa haraka zaidi. Karibu tusonge nayo. Ama kweli dada yule alikuja kama umeme huku akivipishanisha visu vyake kama feni kusudi tu kumchanganya Kigoe, lakini Kigoe aliviona na ile anamalizia kutoa pigo la pili. Pale pale Kigoe akaachia teke takatifu lililokwenda hadi kifuani mwa yule mwanadada na kumrudisha chini na visu vyake mkononi. Mwanamke alisimama tena na safari hii aliongeza kasi ya kwenda kumshambulia Kigoe, lakini mwisho wa siku alifanikiwa kumchana kwenye mkono. Wakati Kigoe akishangaa lile jeraha, mara akajikuta akikatwa kifuani na ile anataka kukitwa tu na kisu shingoni. Pale pale akatokea Ana na kupangua ule mkono wake uliokuwa umeshika kisu kwenda shingoni mwa Kigoe. Ana akatoa na kwenda kusimama mbele ya Kigoe, huku yule mwanamke akienda kuangukia kilipoangukia kisu chake na kukiokota huku macho yake yakiwa kwa Ana. Ana alipangua mkono akiamini leo hawezi kupigwa tena kama ile siku. Mwanamke yule alikuja kama kawaida yake, lakini Ana aliinama chini huku akimwacha akipita hewani na visu vyake. Hata kabla hajafika chini, akajikuta akirudishwa na teke takatifu kutoka kwa Kigoe. Ile anarudi nyuma baada ya kupigwa teke na Kigoe, alijikuta akipokea teke la mzunguko kutoka kwa Ana lililomchukua hadi chini. Ile anatua tu chini, Ana na yeye akawa anatua huku amekunja ngumi na akiwa mwenye sura iliyokunjamana kwa hasira. Leo ndio zama zako zinakwenda kufungwa, Ana alizungumza huku akiwa anamtazama mbaya wao. Bado sana kufanya hivyo, alijibu yule mwanamke huku akisimama. Sasa wakati umemweka mtu kati, huku kila mmoja akiwa na kisasi naye, mwanamke alikuwa kama amefungua kitabu kipya, maana alianza kuwatandika wakina Ana mpaka wakawa wanajishangaa kimewakuta nini. Hakuna cha aliyekuwa anatumia kanuni wala aliyekuwa yuko kasi zaidi yake. Wote wawili walikuwa wakitandikwa kama walivyotandikwa siku ya kwanza walipokutana naye. Watu hoi chini wakiwa wanamtazama mwanamke akiwa anajidai kwa mbwembwe huku akizungusha visu vyake kwenye viganja vyake. Ni kosa kupambana naye mkiwa watu wawili mnamchangia. Kigoe aliyakumbuka hayo maneno ya mkewe huku akiwa anamtazama Ana usoni. Nini? Ana alimuuliza Kigoe. Haitakiwi kupambana naye kwa kumchangia. Kwa nini? Kwa sababu anatumia kanuni maalum kwenye kupambana, Kigoe alizungumza akiwa anasimama. Kwa hiyo unataka kusema nini? Ngoja uone ninavyoenda kupambana naye mimi. Huku Kigoe akiingia ulingoni. Na kweli alijikuta akimsulubu vilivyo yule mwanamke hadi Ana mwenyewe akajikuta akishangaa na kuona kama kumpiga yule mwanamke ni kazi rahisi sana. Baada ya kumchakaza kwa muda, ndipo alipompisha Ana na yeye akapambane naye. Ana na yeye akawa hataki kumpatia nafasi yule mwanamke, maana yeye aliamini ya kwamba ili kusudi aweze kumshinda huyo mtu ni lazima uwe na kasi kumzidi yeye, ila kama ukiwa uko nyuma kuliko kasi yake utajikuta unapigika kila mara. Aliinama chini huku teke la yule mwanamke likipita hewani kama umeme, huku Ana akimfyatua mguu wake wa kulia na kujikuta akimwangusha kiwepesi sana.
na kumfanya hata Kigoye ashangae baada ya kumwona Ana kama anamtandika kiurahisi kuliko hata yeye aliyetumia kanuni alizofundishwa na mkewe. Walifanikiwa kumdhibiti na kumkamata yule mwanamke na kulikamata kundi zima la wale watu. Walifanya uchunguzi kila kona ya lile jengo na kukutana na vithibitisho ya kwamba wale ndio waliokuwa wanajiita Black Hand. Ana akiwa anaongozana na Kigoye walitoka nje ya ule mjengo huku wakiwa wanamshikilia yule mwanamke. Kila mmoja alikuwa akimshangaa, maana hakutarajia kuona kama yule mwanamke angefanikiwa kukamatwa kwa jinsi alivyokuwa hatari. Mvueni kwa kinyago chake. Ana alitoa amri ili kusudi yule mwanamke avuliwe kile kinyago chake. Chonge alichukua hilo jukumu na kwenda kumvua, lakini baada ya kumvua kile kinyago, kila mmoja alibaki kishangaa na kupigwa na butwa. Kwanza hawakutarajia kama yule wanayemuona ndiye angekuwa huyo mwanamke aliyekuwa anawasumbua sana kila siku. Lakini iliwabidi waamini ndiye aliyekuwa anaonekana mbele yao. Oh my God. Kigoye aliongea huku akiwa anamsogelea yule mwanamke aliyevuliwa kile kinyago. Siamini aise. Ana alizungumza huku akienda kumshika mkono wake na kumkagua. Alipomfunua ile nguo yake aliyokuwa ameivaa, alikuja kukutana na ile tatu ya kiganja cheusi ambayo ilionekana kipindi kile ama siku ile walipopigwa kama wezi na huyu mwanamke. Hakuamini ya kwamba ndiye yule aliyekuwa anamuona usoni mwake, maana alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mwanadada aitwaye Kadada. Do, he. Kwa nini ulikuwa unafanya haya? Ana alimuuliza huku akiwa anamtazama usoni. Sina jibu. Ina maana wewe ndiye unayehusika na yale mauaji yote ya wale wachungaji na viongozi wa lile kanisa la RJMC? Kila kitu kiko wazi. Haina haja ya kuumiza kichwa chako. Huku akiwa anamtazama Ana kwa dharau. Mwingizeni ndani ya gari. Ana alitoa amri huku akimsukumia kwa Chonge. Nadhani ulichokisema ulikuwa uko sahihi. Kigoye alizungumza akiwa yuko mbele ya Ana. Nilikuwa nahisi, lakini sikuwa na uhakika. Kama siku ile nilipokuwa napambana na Kadada na nilipokuja kupambana naye tena ndani ya lile kanisa na ndani ya ile nyumba, niliona mapigo yao yanafanana sana. Kwa nini sasa afanye hivi? Hata mimi nashindwa kujua, lakini ile mradi tuko naye basi tunaweza tukajua ukweli. Huku Ana akiondoka zake kurudi ndani ya gari. Hao wengine itabidi msubiri gari kubwa ije kuwachukua, ngoja sisi tutangulie na huyu mwanamke. Kigoye alizungumza akimwachia maagizo Gwaho sambamba na Chonge na Shariku. Na wahitaji wa watu hata kama wameshikiliwa na polisi. Brown alizungumza huku akiwa mwenye hasira na akiwa amesimama mbele ya lile jeneza ambalo aliamua kuja nalo huku Tanzania. Waliingia nalo vipi? Kumbe lile furushi lililokuwa linaonekana na mizigo ya Biblia, kumbe katikati yake kulikuwa kuna hili jeneza jeusi ambalo liliibiwa kutokea kanisa la Roma ama kanisa Katoliki. Waliamua kuja nalo Tanzania ili kusudi kama wakifanikiwa kuwapata wakina Tarik, basi kafara yao waianzie huku huku, ili kule wakamalize tu ile mili ya wale watoto iliyokuwa imeshaweka tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Watu walitawanyika na kila mmoja alikuwa ameshapewa kazi yake ili mradi tu wale watu wapatikane. Brown alipoona amebaki na wale wanawake wawili ambao ndio kama walinzi wake, aliwasogelea na kuwanong'oneza jambo. Namtaka huyu mwanamke aliyefanya mauaji ya watu wangu, nahitaji mniletee hapa kwa gharama zozote zile. Kisha akawatazama usoni. Ili anatazama tu usoni, Pale pale moshi ukashuka na kuwafunika wote watatu. Baada ya sekunde kadhaa ule moshi ulitoweka na wale wanawake wawili hawakuonekana. Akajikuta Brown amebaki peke yake, huku akiwa ameyafumba macho yake na midomo yake ikiwa anacheza cheza, kuashiria ilikuwa akifanya ibada zake. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, akatoa ishara ya msalaba na kukaa kwenye kiti chake, huku macho yake yakiwa kwenye lile jeneza. Turudi huku kituoni ambako alionekana Ana akiwa amekaa ofisini mwake sambamba na Kigoe wakimhoji Kadada. Kwa nini uliamua kufanya yale mauaji? Kigoe aliuliza. Sikupenda mambo aliyokuwa anayafanya. Kwa nini hukupenda na wakati ulikuwa miongoni mwao? Kigoe aliendelea kumuuliza maswali. Awali nilikuwa miongoni mwao, lakini baadaye baada ya kuja kugundua dhamira yao nilikataa na kujitoa mara baada ya kutaka kunikabidhi cheo cha kuwa mlinzi wake. Nia ya kuiba lile jeneza ilikuwa ni nini? Ili tupate pesa. Sasa kwa nini ukatae cheo kikubwa hali ya kuwa wanaonekana malipo yao ni mazuri? Sasa ilikuwa ni zamu ya Ana kuuliza maswali. Shida ilikuwa sio kuwa mlinzi, bali shida ilikuwa ni kutaka kunibadili mimi kuwa mtu mwenye uwezo wa kijini. Hapo ndipo nilipokataa na kutoroka uwanja wa ndege wakati tunasafirishwa kwenda Roma. Kwa nini hukuamua kutoroka na kaka yako? Nafasi hiyo sikuipata, na hata hivyo wao walikuwa wako radhi kwenda kufanya kazi na wao kwa sababu walikuwa na tamaa za kupata pesa nyingi. Okay, nimekuelewa, ila bado sijapata kisa hasa kikubwa ambacho kilikufanya uwe unafanyia mauaji kama yale. Ana aliendelea kumgandamiza maswali. Sikupenda mambo yao, hivyo tu inatosha mimi kuamini. Biashara yao ya kununua watoto na kuwaua bila hatia, hiko kitu mimi kiliniudhi sana. Na mbaya zaidi waliweza kwenda kuchukua baadhi ya watoto waliokuwa wakilelewa kwenye kile kituo ambacho tulikuwa tukilelewa sisi. Nadhani wewe Inspector Ana ni shahidi, kwa maana Tarik alikupa pesa uzipeleke kwenye kile kituo. Ana aliishia kuguna huku akimtazama Kigoe. Una swali lingine Inspector? Ana alimuuliza Kigoe. Hapana, sina maswali. Ila akasita kidogo na kumtazama Kadada. Walitazamana kwa muda, kisha akamsogelea na kumtazama usoni mwake, kisha akarudi kukaa juu ya meza. Ni nani aliyekufundisha kupigana? Na kwa nini wewe Black Hand? Huku akiwa anamkazia macho Kadada. SRK. Ana na Kigoe wakabaki wakitazamana baada ya kusikia hilo jina, na alishangaa sana Kigoe, maana alikuwa anafahamu hilo jina ni la nani na lilimtesa sana wakati anafuatilia mauaji kipindi kile kwenye ile simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe. Na kuhusu Black Hand, ilimbidi sasa Kigoe aulize kwa umakini. Yeye ndo anahusika na kila kitu na ndiye aliyenifundisha mimi kile kikundi cha Black Hand ili kusudi niweze kulipiza kisasi. Kigoe aliguna huku akimtazama Ana. Chonge, mrudishe mahabusu huyo, Ana alizungumza. Wakati Chonge anaondoka na Kadada, huku nyuma akabaki Ana akizungumza na mwenzake, maana alijikuta akipata kitu kipya kabisa kuhusiana na ile kesi yao. Hiki ni kisanga kipya sasa. Hata siamini kama mkeo mkono wake unahusika kwenye hili. Hata mimi. Lakini naweza kuamini kwa sababu alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na hii kesi. Sasa tunafanyaje? Nitalishughulikia hili, maana ukimzungumzia yeye tayari hapo unakuwa umeshagusa kitengo kingine cha jeshi. Huku akinyanyuka na kuondoka zake. Walionekana wasichana wawili warembo wakiingia katika kituo kikuu cha polisi, huku wakiwa wanapishana na baadhi ya maaskari polisi. Kila mtu alionekana yuko busy na mambo yake, maana watu walikuwa wengi na kila mtu alikuwa na shida zake pale kituoni.
Sorry officer, alisikika dada mmoja kati ya wale wawili akimsemesha askari mmoja aliyekuwa anatoka kituoni. Yes. Namuulizia Inspector Anna ofisi yake. Oh, ni ghorofa namba 2 hapo chumba namba 120. Huku akiachana nao na kuondoka zake nje. Wale wadada wawili walitazamana na kisha wakaingia ndani wakitabasamu baada ya kujua ofisi ya Inspector Anna ilipo. Wakiwa wanaelekea ofisini kwa Inspector Anna, waliweza kupishana na Chonge aliyekuwa amemshikilia Kadada akimpeleka mahabusu. Walisimama mbele yao kisha wakabaki wakimtazama kwa jicho kali mwanadada Kadada aliyekuwa akiwatazama kwa mshangao, maana hakuwajua ni kina nani na ni kwa nini walikuwa wakimtazama kwa jicho kama lile. Chonge akiwa hana habari nao alizidi kusogea walipokuwa wamesimama wale wadada. Chonge akiwa hana habari nao alizidi kusogea walipokuwa wamesimama wale wadada. Lakini kabla hajawafikia alionekana Kadada akisita kutembea na kumfanya Chonge abaki akimshangaa na kuanza kumsukuma kwa kumlazimisha kwenda mbele. Hebu twende mbele huko. Afande, hao watu wa mbele sio watu wazuri. Wako wapi? Hebu acha ujanja wako, twende mbele huko. Chonge alizidi kumsika dada atembee kwenda mbele. Wakiwa Chonge na Kadada wanabishana, huku upande wa pili wale wadada wawili walionekana kubadilisha kucha zao kuwa ndefu na zenye rangi ya kijani. Hakuna aliyewaona wakati wanafanya hilo tendo, maana walikuwa wameficha ile mikono yao kwa nyuma. Afande Chonge, alisikika Inspector Anna akimuita Chonge. Chonge aligeuka huku akiwa bado amemshikilia Kadada na wale wanawake wawili wakiwa wameendelea kusimama wakimsubiri Chonge na Kadada wawasogelee. Naomba umlete huyo mtumio aonane na kaka yake, Inspector Anna alizungumza huku akiwa anampa ishara ya kumfuata. Chonge alibadili maamuzi yake na kuanza kumfuata Anna aliyekuwa anaelekea ghorofa ya tatu, huku wale wanawake wawili waliotumwa kuja kumchukua Kadada na wao wakichukia na kuanza kuwafuata kwa kuibiaibia walikokuwa wanaelekea wakina Anna. Hatimaye Kadada akafanikiwa kukutana na wenzake ambao walipotezana kwa muda mrefu baada ya ile sakata la kufungua lile jeneza jeusi. Kadada alijikuta akienda kukumbatiana na kaka yake Bwana Tarik huku akiwa analia yale machozi ya furaha kuashiria ya kwamba ameguswa sana na lile tukio la kukutana na ndugu yake. Ilikuwa ni lazima tu mtu ulie kwa sababu katika familia yako walikuwa wamebaki wao kama wao. Wazazi wao walifariki miaka mingi sana iliyopita na walibaki wao bila hata kuwa na msaada wa ndugu wala jirani. Kwa bahati tu walijikuta wakilelewa kituo cha kulelea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Kinachotakiwa hapa ni kuwazuia hao majamaa wanaohitaji nyie, Anna alizungumza huku akiwa amesimama dirishani akitazama nje kwenye maegesho ya magari. Hilo ndio swala la msingi, na kama tukishindwa kufanya hivyo basi tutasababisha vifo vingi ulimwenguni tena, hasa hasa vifo vya watoto wadogo, Panda alizungumza baada ya kumaliza kukumbatiana na Kadada. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Chonge aliuliza. Kujua ni wapi walipo, maana hata wao wamekuja nchini kwa ajili ya kuwafuatilia hawa watu, Anna aliuliza huku akiwa kama ameona kitu nje kwenye maegesho ya magari. Nadhani hata hapa watakuwa wameshafika, Daso alizungumza huku akianza kupata mashaka ya lile eneo. Shit, wameshafika hapa na nimeshaona gari lao, Anna alizungumza akiwa anachukua silaha yake. Lakini kabla hajafanya chochote, pale pale moshi mnene ulianza kutanda ndani ya kile chumba. Dakika mbili tu zilitosha kwa ule moshi kutanda chumba kizima na kufanya watu wasionekane kabisa. Kila mmoja akawa anakohoa kivyake na ule moshi unakuja kukata. Kila mmoja alibaki na mshangao na kushangaa chumba kilivyokuwa. Kadada, Dango, Daso, Tarik na Panda wote hawakuwepo. Walijikuta wamebaki Ana na Chonge kwenye kile chumba. Wamekwenda wapi? Chonge aliuliza akiwa ameyatoa macho yake kwa kutoamini kilichotokea. Maajabu haya, Ana alijibu huku akiwa anachomoa simu yake mfukoni. Sasa ndio umefanya nini? Alisikika Inspekta Kigoe akizozana na mke wake Mrs. Kigoe aliyekuwa amekaa kinywa kahawa varandani. Wewe ulitaka nifanye nini? Uwezi ukafanya bila kunishirikisha. Nini maana ya mimi kuwa mumeo? Kutumia jina lako la mwisho. Huna akili wewe. Hata wewe pia, Mrs. Kigoe alijibu huku akiweka kile kikombe chake cha kahawa kwenye meza. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Kigoe alimuuliza mke wake. Vyovyote unavyotaka wewe. Una matatizo sana wewe. Ila kwa ulichokifanya mimi sijapenda hata kidogo. Sikuwa na jinsi. Ndio ufanye mauaji kwa kujichukulia sheria mkononi? Nadhani nyie hamyajui machungu ya wazazi waliopotelewa na watoto wao. Mzazi gani angeweza kuvumilia mtoto wake kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha, alafu mwisho wa siku unakuja kukutana na maiti bila hata hatia yoyote? Mtoto anauawa na nyie mpo mmekaa tu bila kuchukua hatua yoyote. Mrs. Kigoe aliongea kwa jazba huku akiwa anamtazama mume wake. Basi ujue kwamba mtoto wako uliyemwandaa kwa ajili ya kulipiza kisasi tumeshamtia mkononi. Mmechelewa sana. Huku akiwa anamuonesha tatuu ya kiganja cheusi iliyokuwa mkononi mwake. Mr. Kigoe alibaki akishangaa ile tatuu, maana siku zote alikuwa haioni kabisa mpaka alipokuja kuoneshwa hiyo siku na mkewe. Wakati Inspekta Kigoe akiwa anashangaa ile tatuu ya mkewe, mara akasikia simu yake ikiita mfukoni. Haraka aliitoa huku akiwa anaitazama kwa umakini, ndipo alipokuja kugundua Inspekta Anna ndiye aliyekuwa anampigia. Kigoe alipokea kisha akaiweka sikioni na kuanza kusikiliza kilichokuwa kikizungumzwa na Anna. Usoni alionekana kama mtu anayepokea taarifa zilizokuwa sio nzuri, maana hata uso wake haukuwa kwenye hali ya kawaida. What? Kigoe aliuliza kwa mshangao huku macho yake akiwa ameyatoa. Habari ndio hiyo, na hata sijui tunafanya nini. Alisikika Ana upande wa pili. Ngoja nije, tutajua cha kufanya. Kisha kakata simu yake na kubaki akimtazama mkewe. Walitazamana kwa muda bila hata kuzungumza chochote, maana kila mmoja alikuwa akisema lake. Lakini Mrs. Kigoe ndiye aliyebaki kumtazama mume wake huku akitabasamu, maana alijua nini kilichokuwa kikiendelea. Wametoroshwa, si ndio? Mrs. Kigoe aliuliza. Umejuaje? Sio swali la kuniuliza hilo. Umehusika kwenye hili? Huku Inspekta Kigoe akiwa anachukua koti lake la mvua, maana huko nje mvua ilikuwa imeanza kunyesha. Hapana, sijahusika, ila nilijua tu kama hawa watu watafanya hivyo. Wanachotaka kukifanya wao hakiwezi kukamilika bila hao watu mliokuwa mmewashikilia kituoni, ndio maana wamekuja kuwatorosha. Mrs. Kigoe aliongea kwa kujiamini huku akiwa anakaa kwenye kiti na kukunja nne kwa madaha. Kama ilivyokuwa kawaida yake, huyu mwanamama huwaga hana papara kwenye kazi zake, maana huwaga anajiamini sana pindi anapoamua kufanya kazi zake. Alikuwa hana hata mswalia mtume kipindi anapoamua kulivalia njuga swala fulani, na hata mumeo mwenyewe anamfahamu vizuri sana mkewe kwenye hilo swala. Kwa hiyo tunafanyaje? Inspekta Kigoe alimuuliza mkewe. Ni kwenda kuwazuia tu, hakuna swala lingine hapo. Huku akisimama na kwenda chumbani kwake akimwacha mumewe akiwa anamtazama.
Ilikuwa ni kambi kubwa ya lile kanisa la RJMC na ndiko ilikokuwa makao makuu ya lile kanisa kwa nchi ya Tanzania. Walionekana waumini wengi wakiingia kanisani sambamba na viongozi baadhi waliokuwa wamevalia wote nguo zenye rangi nyeusi kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka. Wote waliingia kwenye ule ukumbi mkubwa wakasali, na watu wote walikaa kwenye viti huku mikononi mwao wakiwa wameshika mishumaa iliyokuwa ikiwaka, maana taa zote zilizimwa kwa masharti ya hiyo kafara. Viongozi wote wa lile kanisa walikuwa wamekaa mbele ya kanisa na lile jeneza lilikuwa limewekwa katikati ya waumini wote wakiwa wamelizunguka kwa heshima sana. Pembeni kukawa kuna njia iliyoachwa kutokea kule mbele walikokuwa wamekaa wale viongozi wa lile kanisa hadi pale lilipokuwa limewekwa lile jeneza jeusi. Waliletwa kina Tarik huku wakiwa hawaelewi kinachotaka kutokea mbele yao, na walikuwa wameshachukuliwa kutoka mikononi mwa polisi kwa kutumia uchawi wa wale wadada wawili ambao ndio walinzi wa Mr. Brown. Huyu kesi yake ni tofauti na wenzake, mwekeni pembeni, Brown alizungumza huku akiwa amemtoa kadada na kuwaacha wakina Tarik. Watu wote walikaa kimya wakisubiri kinachotaka kutokea. Ndipo Brown na wale walinzi wake wa kike wakiwa wamewaongoza wakina Tarik walionekana wakienda kwenye lile jeneza. Walipofikia walisimama wakina Tarik kwa kulizunguka lile jeneza, huku wao wakiwa katikati yao na wakiwa wameinamisha vichwa vyao huku wakionekana kusali sala waliokuwa wakijua wao. Walifanya vile kwa muda kidogo, na baada ya muda waliinua vichwa vyao hewani na mikono yao pia ikawa hewani. Ndipo waumini wote walinyanyua na wao sura zao, huku mikono yao ilishika mishumaa ikinyanyuka kwa pamoja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, hakika leo hii ni siku ya baraka kwa kuweza kuishuhudia siku hii ambayo inakwenda kubadilisha maisha yenu na kuwa maisha ya uzima wa milele na kuweza kuitawala dunia nzima na ulimwengu kwa ujumla. Brown alizungumza huku watu wote wakiwa kimya wakimsikiliza yeye tu. Kila kitu kinakwenda kuwa chini yetu na kila kitu kinakwenda kutii amri yetu, na kanisa letu linakwenda kukamata mamlaka yote ya ulimwengu na dola zote za duniani. Hakika ni siku yenye bahati kwako wewe uliokuwa miongoni mwa hao watu walioko hapa. Kafara hii inakwenda kutusafisha na kuwa watu wapya, watu ambao hatutakufa wala kuzeeka milele, na ulimwengu ndio utakuwa wetu daima. Duniani ndipo patakuwa kwetu milele. Waumini wote walijikuta wakishangilia kwa kupaza sauti zao hewani. Ukimya ulitawala na Brown alionekana kuwashika vichwa wakina Tarik, na kila aliyekuwa anashikwa kichwa alionekana kama kupigwa shoti ya umeme. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, yeye na wale walinzi wake walirudi nyuma na kuamrisha wakina Tarik kusogea lilipo lile jeneza na waweze kulishika. Watu wote sasa walitulia na kutazama kilichokwenda kujili baada ya watu kulishika hilo jeneza, maana moto wa hilo jeneza unafahamika kipindi tu mtu atakapolishika. Taratibu walinyanyua mikono yao yote miwili na kulishika lile jeneza, na pale pale mwanga mkali ukatoka kwenye lile jeneza na kwenda hewani kwa kasi ya ajabu iliyoambatana na sauti nzito iliyomshtua kila mtu ndani ya lile kanisa. Sasa upepo ukaanza kuvuma, kile kimbunga tulichopata kukiona mwanzoni kabisa katika jiji la Roma miaka ile ya zamani baada ya Yesu kuuawa. Brown yeye alionekana kufurahia kile kitendo, huku watu wengi wakiwa kama wameanza kuingiwa na hofu maana kilikuwa ni kitendo cha kutisha sana machoni mwao. Tarik, Panda, Daso na Dango walijikuta wote watatu wakitazama na kama kupeana ishara fulani, na pale pale wakagusanisha mikono yao, na ile hali sasa ikaanza kubadilika, na ule mwanga taratibu ukaanza kupungua sambamba na kile kimbunga. Brown kwanza alijikuta akishangaa na kuwatazama wale watu, ndipo alipokuja kugundua walikuwa wamegusana mikono yao. Brown alichukia sana, lakini alishindwa kuwazuia, maana mtu akishakuwa kwenye ile hali hakuna mtu mwingine atakayeweza kuwazuia. Ilibidi aanze kuhaha huku na huko, tena akiwa anawaka moto mwilini mwake, kuashiria nguvu alizokuwa nazo mwilini zinaanza kuchukuliwa. Mama yangu, na hapo sasa waumini na wao baada ya kuona hivyo wakaanza kuamaki na kuanza kunyanyuka, huku wengine walikuwa waoga wakianza kutupa mishumaa chini na kuanza sasa kuunguza baadhi ya viti na vitambaa vilivyokuwa kwenye ule ukumbi wa lile kanisa. Mambo yalikuwa yamepamba moto, kila mmoja sasa alitamani kuiona nafsi yake, maana aliona kifo kikiwa mbele yao kikiwapa hai. Nani anaipenda kufa unafikiri? Hakuna. Yaani hakuna hata mmoja anapenda kufa kwenye haya maisha. Japo kuna wengine wanajifanya kusema eti ngoja nife nikapumzike, haya maisha ya duniani yamenichosha. Do. Eti ufe uache ugali maharage, wali kuku ama chipsi yai. Vipi kuhusu mtori, nyama za kuchoma na bia je? Wewe utakuwa na wazimu wewe, sio bure. Yaani hapo bado sijasema kuhusiana na ule utamu wa mapenzi. Utamu unaofanya watu waumane vichochoroni, vitandani, hata kule gizani. Alafu unataka kufa kizembe? We, nani kasema? Aka mwenzangu mie, bado nipo nipo sana mpaka pale Mungu atakaponiandikia mimi siku yangu ya mwisho. Mara milango ikaanza kufunguliwa na watu hawakujua ni nani aliyekuwa akiifungua. Baada ya watu kuona milango inafunguliwa, ndipo na wao walipoanza sasa kukimbizana kutoka nje, huku wengine wakianguka na kukanyagana. Wengi waliuawa kwenye ule mkanganyiko, maana ilikuwa ni hali tete na ngumu kuwazuia watu kutaka kutoka nje kuokoa nafsi zao. Nendeni mkawazuie watu wanaofunga milango na kuwazuia watu. Brown aliongea kwa sauti akiwataka watu wake waende wakazuie watu wasitoke nje. Wale walinzi na wale viongozi wa lile kanisa walionekana kutoka nje ili wakaone ni nani aliyekuwa anafanya ule ujinga wa kuwafungulia watu milango ili watoke nje. Walijikuta kwa kile walichokuwa wanakutana nacho, maana kilikuwa ni visu tu vilivyokuwa vinatembea huko nje. Sio mwingine bali alikuwa ni mama mwenye ujuzi wake na ubora wake kwenye kazi ya safari hii. Hakutaka kujificha sura yake, bali alikuja waziwazi, japo alikuwa amevaa yale mavazi yake yenye chata ya chui mgongoni na kifuani kukiwa na chata ya kiganja cheusi. Mrs. Kigoe is back, unaweza ukasema hivyo, maana alikuja na moto wa hatari huku akiwa analitoa pozi la maana. Hapa tunakupa kama kionjo tu, ila anarudi na kitu cha moto kinaitwa password. Humo naambiwa mwanamama amefanya matusi hadharani, maana hakuna hata mtu mmoja anayetaka kumtazama wala kumsikia. Unajua amefanya matusi aina gani humo ndani kwenye password? Tuliza pressure, maana mzigo wenyewe uko garage unafanyiwa mandingo ndingo, lakini utakuwa unaruka hapa hapa ndani ya Simulizi Mix katika YouTube channel yetu. Ama vipi? Kaa kwa kutulia. Ile majamaa wawili wanataka kutoa bastora zao ili kusudi wampige, akawa kashafika na kuwachalanga visu kama kawaida yake kuanzia juu mpaka chini, na wakajikuta akienda chini huku damu zikiwavuja.
Do you miss me? Mwanamke aliuliza huku akitizama zile maiti. I miss you too. Huku akivizungusha visu vyake mkononi na kuingia ndani kikazi zaidi. Alidunda juu ya viti huku akijitahidi kukwepa risasi zilizokuwa zikija usawa wake. Akaona isiyo shida sana, akarusha vile visu kwenda moja kwa moja kuwasababishia wale waliokuwa wanafyatua risasi. Vilienda kutulia vifuani mwao, kisha na yeye ndio akawa ndio kwanza anatua huku akivichomoa visu vyake kwa mbwembwe na madaa mengi sana. Yaani unafanya mchezo na huyu mwanamama? He. Yaani haina hata haja ya kuulizia uwezo wake. Kwani hao walinzi wanasemaje? Nadhani majibu yao ndio yatakayotupa habari kamili juu ya uwezo wa huyo mwanamke ambaye ndiye mke halali wa Inspector Kigoe. Wote tokeni nje, Mrs. Kigoe aliongea kwa sauti ya juu huku akiendelea kugawa dozi nene kwa wale majamaa waliokuwa wanamsikia tu. Kadada naye akaona msaada umekuja na mama yake amefika, na yeye akaona sasa ndipo pa kujiokoa na kuwaokoa ndugu zake waliokuwa wanataka kufanya ukafara kwenye lile jeneza. Alimtandika teke la nyuma nyuma mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama nyuma yake kumlinda. Ile jamaa anakwenda chini tu, alijikuta akichomolewa ile bastora yake. Na Kadada kama tunavyomjua huyu msichana, pindi anaposhika silaha kama hiyo huwa na roho ya aina gani? Zilianza kumimiliwa risasi kama njugu hivi ama karanga sokoni, mpaka wenyewe walijikuta wakikoma na mkono wa mtoto wa kike. Wakati mapambano yanaendelea, Kadada na Mrs. Kigoe walijikuta wakikutana na kupeana migongo, huku kila mmoja akiwa amekamata silaha yake. Uko sawa? Mrs. Kigoe alimuuliza Kadada. Yes ma'am, niko poa. Haya, cheza nao sasa na uhakikisha hakuna anayetoka hapa akiwa salama. Sawa mama. Huku Kadada alifyatua risasi kwenda kuwatandika walinzi wawili waliokuwa wanazuia watu wasitoke nje. Huko nje nako kulikuwa kwa moto, maana askari polisi walikuwa wameshafika tena wakiongozwa na Inspector Anna sambamba na Inspector Kigoe, na wao walionekana kuwa na moto kweli kweli. Hawakutaka hata utani kwenye swala la kuwadhibiti watu waliokuwa wanatoka mule ndani. Msiwapige watu waliokuwa na silaha. Hakikisheni kila aliyekuwa ana silaha hatoki eneo hili. Anna alitoa amri kwa maskari wenzake. Sawa mkuu, alisikika Chonge akiitika huku akifyatua risasi iliyokwenda kumtandika jamaa mmoja aliyetaka kujichanganya kwa raia. Kuwa mwangalifu, maana unacheza mchezo hatari, Ngoe alizungumza akiwa anamtazama Chonge. Usijali, sisi ndo wazee wa hizi kazi, Chonge alijibu akiwa na hama alipokuwa amekaa na kwenda upande wa pili. Humo ndani wakina Tarik walijikuta wakiliachia lile jeneza baada ya kuona sasa mwili wa yule mzee aliyezikwaga kipindi kile akiwa yupo hai akitoka na kwenda kuelea hewani. Ile wanaliachia tu lile jeneza, nako kukaonekana mwili wa Johnson uliokuwemo ndani ya lile jeneza na wenyewe ukatoka, huku wa yule mzee ulikuwa hewani ukirudi kwenye jeneza. Brown alibaki kama yeye hana nguvu zozote kutoka kwenye lile jeneza na kwenda kumtazama Johnson aliyotoka kwenye lile jeneza. Alikuwa yuko hoi, hana hata hali, maana alikuwa na vidonda kila kona ya mwili wake. Kwa kifupi, ngozi yake yote ilikuwa imebabuka kama mtu aliyeungua moto vile. Wakina Tariki wote walikwenda kumzunguka Brown huku wakiwa wanamtazama kwa hasira.
Hakuwa na la kufanya, maana kama kupatikana alikuwa amepatikana tayari. Kanisa nalo likiwa limepamba moto, maana ule moto na wenyewe ulikuwa unazidi kuunguza vitu mule ndani. Tokeni na ndani, moto unazidi kuchachamaa, Mrs. Kigoe aliwaambia wakina Tarik ili kusudi watoke na Brown nje ya ile kanisa. Hawakutaka kumchelewesha, iliwabidi tu wamchukue ili kusudi watoke naye nje, huku wengine wakiwa wamelizunguka lile jeneza na kusoma ile dua ya kubeba. Na walipomaliza walionekana wakilinyanyua na kwenda nalo nje. Huko ndani sasa ikabaki vita ya wale wasichana wawili ambao wao bado walikuwa wana zile nguvu za kishetani. Mrs. Kigoe na Kadada walionekana kupambana nao kwa hali na mali ili kusudi wawadhibiti na kuwatia nguvuni. Walikuwa wako vizuri wale wasichana, maana walikuwa wakizidiwa wanaanza kutumia uchawi wa ule moshi na kupotea. Kuna kitu kinatakiwa kifanyike hapa, Mrs. Kigoe aliongea huku akiwa anamtazama Jonas aliyekuwa bado amelala pale chini. Unataka kufanya nini mama? Kadada aliuliza. Endelea kupambana nao, ngoja nifanye jambo hapa, huku akimsogelea Johnson. Huku Kadada akiwa anaendelea kusumbuana nao wale wasichana wawili, huku na Mrs. Kigoe alionekana akichuchumaa mbele ya Johnson, kisha akashika shingo yake kwa utaratibu. I'm sorry. Kisha akamchinja. Ile anamaliza kumchinja Jonas, pale pale wale wadada wawili walijikuta wakiishiwa nguvu na ule moshi ulitoka mwilini mwao na kwenda kwenye mwili wa Jonas. Kumbe walikuwa wanatumia nguvu za uhai wa Jonas aliyekuwa amewekwa kwenye jeneza kwa muda mrefu sana. Bila kufa Jonas, ina maana wale wadada wangeendelea kuishi na ule uchawi. Waliokamata wale wasichana na kutoka nao nje, huku kila mmoja akiwa yuko hoi kwa ile kazi kubwa waliokuwa wameifanya ndani ya lile kanisa. Walipotoka watu wote kwenye lile kanisa, lile kanisa likateketea kwa moto, huku kila kitu kikiungua, na makao makuu ya hilo kanisa kwa Tanzania yakawa yameteketea kwa moto. Ilikuwa ni hatari ya dunia nzima. Mrs. Kigoe alizungumza huku akiwa anatazama lile kanisa kwa jinsi lilivyokuwa linaendelea kuungua. Baadhi ya viongozi wa lile kanisa na walinzi wakiwemo Mr. Brown walitiwa nguvuni na kwenda kuwekwa rumande ili waanze kusomewa kesi zao. Dunia nzima ilikuja juu na kumtaka huyo mtu ahukumiwe na mahakama ya kimataifa, maana alikuwa amefanya mauaji ya watoto wengi sana duniani. Utawala wa kanisa lake ulianza kuanguka taratibu, na kwenye kila nchi walionekana raia wakivamia majengo ya makanisa na kuyavunja, wakidai muda wa kumwangusha shetani umefika. Ilikuwa sio kazi rahisi kabisa kumaliza hilo tatizo, lakini kwa kutumia nguvu na akili watu waliweza kupambana nalo mpaka kufikia kuliondoa tatizo lililokuwa linaikumba dunia nzima. Brown alisafirishwa kwenda nchi ya Uswizi kwenda mahakama ya dunia, huku watu wake pia wakishtakiwa kwa hayo makosa ya mauaji ya watoto na watu wazima wasiokuwa na hatia. Kwenye makao makuu yao jijini Roma nchini Italia, yaliweza kukutwa maelfu ya majeneza yaliyokuwa na miili ya watoto wadogo, na ndio ukawa ushahidi wa kumtia hatiani Bwana Brown. Ni nani ambaye hakuchukia baada ya kuyaona hayo majeneza yaliyokuwa yanatolewa kwenye hilo kanisa? Kila mtu alilaani vikali na kutaka jamaa apewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama zake ama waliokuwa wanataka kufanya kama alivyokuwa anafanya yeye.
Hatimaye Brown na watu wake walihukumiwa kifo, na ilifika siku ya siku walinyongwa hadharani na kila mmoja akishuhudia kifo chake waliyemuita muuaji wa ulimwengu ambaye hakuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia. Kila televisheni ilionyesha habari yake na dunia nzima ikatangaza mwezi mzima kama siku za maombolezo kwa ajili ya vifo vya wale watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Hatimaye sasa na lile jeneza jeusi lilirudishwa kwenye makao makuu ya kanisa Katoliki katika jiji la Roma. Iliwabidi tu viongozi wote wa kanisa la Katoliki wakae kikao na kuweka sheria nyingine mpya ya kulilinda lile jeneza. Ilifika hatua wakakubaliana ya kwamba lile jeneza lisiwe linakwenda katika kila nchi kila baada ya miaka 10, bali sasa hivi litakuwa linatunzwa pale pale Roma maisha yote, yani mpaka mwisho wa dunia, lakini litakuwa linawekwa kwenye chumba cha siri chenye ulinzi mkali ili kusudi kuondoa ile hali isije ikajitokeza tena. Dunia sasa ilirejea katika hali yake ya zamani, na hata utawala wa kanisa la Katoliki ulianza kurudi kwenye nafasi yake, na baadhi ya waumini wake walirudi kundini na mambo yakawa naenda kama kawaida. Inspekta Anna na Inspekta Kigoe walijikuta wakipewa tuzo ya heshima duniani kwa kuweza kutatua tatizo lililokuwa likiikumba dunia nzima. Tarik na dada yake Kadada waliweza kupata heshima na kupewa pesa za kuweza kuendesha kituo chao cha kulelea watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Huku Tarik akiajiliwa serikalini kwenye Wizara ya Sayansi na Teknolojia kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchezea kompyuta. Panda, Daso na Dango na wao waliweza kupewa pesa za kutosha na kanisa Katoliki kwa kuweza kurudisha lile jeneza lililokuwa limeibiwa, na kwa bahati nzuri ni wao wenyewe ndio waliokuwa wameliiba, lakini bila kujua lilikuwa linaenda kufanyiwa kazi gani. Maisha yao yalikuwa yamebadilika sana, na walikuwa wameanzisha biashara zao binafsi zilizokuwa zinawaingizia kipato na kubadilisha maisha yao kiujumla. Hivi unajua kwamba wewe bila mimi hauwezi? Mrs. Kigoe alimwambia mume wake wakiwa kivarandani kwao. Wewe ndo unasema hivyo kwamba hutaki kuamini au? Ndo hivyo. Pale pale Mrs. Kigoe alijikuta kimlamba ngumi mmewe. Na wakati mmewe akijiuliza imekuwaje, nyingine ikawa inakuja shavuni, lakini akafanikiwa kuiona. Akaikwepa mwanaume akaachia ngumi taratibu iliyokwenda kutua shingoni mwa mkewe. Na yeye akaipokea na kwenda chini hadi kwenye sofa, kisha akatulia. Kigoe alitulia kwa muda huku akimtazama mkewe aliyekuwa ametulia kimya kama mtu aliyezimia. Ndipo wasiwasi ukaanza kumwingia Inspekta Kigoe na kuanza kumuita mkewe bila kujibiwa. Alikuwa akiita huku akimsogelea alikokuwa amelala, na ile anataka kumgusa tu alijikuta akikamatwa mkono kisha kavutwa na kuanza kunyonyana ndimi kwa madaha jamani. Na hapo sasa na wanandoa bwana, yani mapenzi yao jinsi yalivyo huwezi hata kuyafuatilia, maana wanajuana wenyewe na ndivyo walivyokuwa wamezoeana wenyewe. Waliendelea kufanya yao pale varandani, lakini ghafla wakaachishwa baada ya kusikia sauti ya binti yao ikijikoolesha na kusimama mlangoni. This is open area, Mariam alizungumza huku akiwa anawatazama wazazi wake. Aha! Mama yake akabaki akimshangaa na kumtazama tu mwanae. Ndiyo, nahitaji kupumzika, Mariam alizungumza huku akienda kukaa kwenye sofa la pembeni. Sawa.
Baba yake alizungumza huku akiwa ananyanyuka kwenda chumbani. Baada ya sekunde kadhaa, mama yake pia akanyanyuka na kwenda chumbani alipokuwa amekwenda mumewe. Basi sawa, na sisi ngoja twende tukapumzike. Mrs. Kigoe alimwaga mtoto wake. Hakuna shida, ila punguza zile kelele zako wakati mnafanya hayo mapumziko yenu. Mariamu alizungumza hayo maneno akiwa anamkata mama yake jicho la uchokozi. Toto chizi kama baba yake. Mrs. Kigoe alizungumza huku akiingia chumbani. Aliingia chumbani kisha akaubamiza mlango, na ule mlango ulionekana kuna maandishi yameandikwa. Taratibu, kuna kazi ndani. Wewe. Mariam alitazama yale maandishi kisha akatabasamu na kuvaa earphone zake huku akijilaza kwenye sofa. Basi mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri sana itwayo Jeneza Jeusi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hussein Kigoe. Mimi naitwa Ibrahim Kalaghe. Nitangulize shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Simulizi Mix kwa kuniamini na kunipa simulizi nyingine ya kuifanyia kazi, na na imani umeipenda na umeifurahia, au vipi? Au sio? So kama vipi tukutane katika simulizi nyingine. Ni ipi? Hata mimi mwenyewe sijui. Pointi ya msingi ni wewe kuendelea kubaki nasi Simulizi Mix na kuhakikisha umeshabonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa wale watumiaji wa Android, simu za Android, basi unaweza kwenda Play Store na ukadownload application yetu inaitwa S-Mix. Huko tunaweka simulizi na tena unazipata kwa urahisi na kwa haraka sana, yani chap kwa haraka. Fanya hivyo kama una simu ya Android, basi hakikisha unaenda Play Store na kudownload application hiyo ya S-Mix app. What more can I say? Tukutane katika simulizi nyingine. Ciao.